Hello guys, watu wangu wa nguvu, leo niko mtaa ya Kawangware. Nimekuja shughuli zingine huku wapi, mnaona masaa ya usiku usiku, nimepatana na kijana mwingine hapa very hard working oka, anauza vitu zake hapa. Nikasema pia niweze kumuadvertisia wale wako na magari pia waweze kumpromote, kwa sababu mnaona kujitolea kwa hii kujituma, hii ndio nilikuwa naomba sana kwa vijana. Sasa tungependa kidogo tu atuelezee anaitwa nani na anauzia wapi. Ya, karibu sana.
Hey, yo people, yo people. Mimi first of all, mi najiita Kevo. Na Kevo mimi ni hoka mwingine mkubwa sana. Kwa hizi vitu zenye nauza ni kama hizi zinajiita concave mirrors. Yani convex, sorry. So people, hii convex mirror, the work of convex mirror is to provide a wider vision. Yani kanaona mbali sana in short. Hata ukitaka kuona Nyeri ikiwa karibu na Kisumu, unatumia tu hii ndugu yangu. Na ukitaka kunipata pia hapa niko na steering wheel cover. Yani steering wheel cover kazi yake ni kutuza mkono iwe soft ili bibi asitoroke. Sasa ndugu zangu, hapa mimi nafanyia kazi yani maeneo tofauti tofauti. Mimi ni yule duka inatembea. Duka yenye inatembea yani inanyeshewa mahali popote pale, lakini haitaiporomoka manake haina udongo. Yes. Sasa kwa jina unaweza nipata kama Kevo. Na namba yangu ya simu kwa wale watu wanaweza kuwa interested kunipromote hapa kazi yangu. Namba yangu ya simu ni 07 940 389. Hey yo people, nitashukuru sana. Support kijana, support kijana kabisa. Nimepatana na huyu madam hapa na nimemshukuru sana. Ameni request ile aweze kujua ni nini nafanya, manake anaonekana anapenda hustle ya vijana sana. Yaani nashukuru sana madam pia. Yes madam.
Haya, sasa unafanyanga nini ingine apart from hii yenye unafanya?
Okay, apart from me ndugu yangu, mimi sasa mimi ni rapa mkubwa sana yani. Mimi ni msanii na najivunia kuwa msanii. Music, I love music. Music is my medicine. Mimi ni rapa kabisa. Na kwa hivi sasa nimeandika karibu 30 songs zangu na kuna yenye nimerelease but nimefanya collab na mabeshte zangu hapo hivyo. Na pia hapo hivyo kwa marap hivyo, kama mnataka pia naweza wapigia kapele. Yes madam.
Hebu imba moja wasikie, imba wimbo moja ama mbili.
Okay. Kama first of all mimi ni msanii versatile sana. Na mimi nina rap baya sana. Iwe gospel iwe yoyote ile. Hizo R&B achana nazo bwana. Mimi silii kwa ngoma natema mistari. Sasa sikiza hii gospel. Yo. Praise be the Lord, amen, and ashame the devil. Tulipatiwa only one hour in school kumworship him, lakini some of us tunateka sajo kama uko idhaa ishia kwa o switch on television. Na ita matter what ni kipindi gani una watch ya kumdhaki God ama ni ya kumpraise. Kama ni ya kumpraise enda tajua vile atakujudge. Tume announce tuka announce, kujeni tujenge kanisa, ashakum si matusi. Sijai kata chungu chungu akipanga foleni na kila time tuna sing tukipraise, oh God ni forgive. Plan zangu zisifeli ndo maana tunaimba tukisema ai na kuomba peace baba kwa matendo zangu nilizofanya hivi sasa na kuomba nipe peace kama bado niko downlight. Moyo wangu najikaza, siwezi kata, mimi niko sawa. Let's say peace ikitamba, neno itasamba, usei kujigamba, mwili ni maganda, tayari shawaamba, jua kujipanga, uwezo amenipa, kipaji imejipa, ni sifa nitampa bila kusitisha, matendo yake mema, mazuri yake mengi, ndo maana tunaimba tukisema ai na kuomba peace baba kwa matendo zangu nilizofanya hivi sasa na kuomba nipe peace kama bado niko downlight. Moyo wangu najikaza, siwezi kata, mimi niko sawa. Hey, yo, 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 hiyo ndio rap, hiyo ndio muziki hiyo, yani hiyo ndio ile ngoma nimededicate tu yenyewe kwa Mungu tu. Mimi acha nifanye wrinkles kwa magoti, nikipiga magoti nikiomba Mungu bro. Eh? Acha magoti yangu ishike mkongoje ya kwanza bwana. Hiyo tu nikishukuru Mungu wangu.
Sasa
Hiyo ndo ngoma. Yes madam, hiyo ndo ngoma yangu.
unaimbanga gospel ama unaimba zote ama ni hiyo tu? Uko na hiyo tu ama kuna ingine umeandika?
Yes, kuna ingine nimeandika na mimi kama hivyo nilikuwa nimewakuambia hapo awali madam. Mimi ni msanii versatile vibaya sana. Hata kama ni secular naweza kakupigia. Hata kama ni ile kuna ngoma inajiita accept changes bro. Make changes and accept jo. Yeah? Watu walikataa rais bwana. Itabidi tume accept bro. Tuone maendeleo kwa maisha yetu bro, eh? Rais Ruto bwana, ule ni msee hustler, ana support mahustler bro, eh? Hustler Fund ndio amekupatia ujisupport nayo. Hata pia mimi nitakopa ni support nayo talent yangu bro. Yes. Yes, madam.
Hebu imba hiyo tusikie nayo.
Okay. Hii ngoma inaenda hivi. Make changes, take changes. In a country, accept changes. Take changes, make changes.
In a country accept changes, yeah. Since independence tunajidepend, hakuna kupretend, tunajidefend na tukiimport materials na swag tunatoa. Kama wananchi tunalipa ushuru ili tuone maendeleo chapchap. Nikisema hivi nafahamu vizuri sana Gavana Mutua, ukitupa za masho huko kazi yetu ni kushukuru, na si serikali ya Unyo ili deal na corruption, na sisi ndio vitu zilifanya atufiki international. Ukitry kuzicaption utazipata ni full of interruption. Kama wananchi hatuwezi kuzimention, cause ukitry utazipata na macaution. Nakumbuka zile enzi za kale, viongozi walikuwa na mistreat vijana, wakienda kuuliza kazi wanaambiwana experience, and yet tumesoma till to the maximum, maximum level. At least siku hizi job opportunities zikitokea, naona mayouths wakiwa mstari wa mbele. Jitihada za kujenga nchi naona zinakita kambi, kama upanuzi wa kilimo, ufufuzi wa kuchimbua rasilimali, ujenzi wa barabara ikikamilika ni bai manganya, alafu ni dab na manyonyo. Si hii pia ni change. Let's say money done, make changes, take changes. In a country accept changes, take changes, make changes. In a country accept changes. Yeah, bidii na hustle yako ndio itakukeep trend. Usije ukajiwaste ujipate kule backbench. Remember, it's a free country, you can do anything to make it. It's just recent to the ongoing construction of standard gauge railway. Wengine walidhani ni puzi, wakaanza kung'oa reli ili bidi prezo kamna high restriction na kulinda mali ya umma tusije tukaanguka bali kufaidika bro. Yeah. Hiyo ndio ngoma. Hiyo ngoma inajiita make changes, accept changes bro, yeah.
Ah.
According to your geographical area mahali unaishi jo. Surround your environment with development bro, na ujijenge kimaisha, usiangalie mwenzako, jiangalie wewe. Ruto anasema Kenya kwanza, wewe sema mimi kwanza bro. Yes madam.
Ungependa kuambia vijana aje? Ungependa ujumbe gani ifikie wale vijana wanapenda tu kukaa hapo, wamekaa hawataki kujituma? Ujumbe kwao.
Mimi kwa mavijana nawaambia hivi bro, usionyeshe mtu muscle ati by kwa kupigana bana. Peleka muscle pale kazini, jitume, jijenge. At least ukipata pale madoo kiasi yenyewe, cheza tu na calculation yako bana. We went to school to express ourselves and to do some calculation, some summation bro. At least tuweze to maneuver unto this life bro, yeah? Mimi sasa naambia vijana, nye tokeni pale mjitume, msiseme hakuna mboka. Mboka hizo ziko mzingo kabisa. Utagana maweng bro, utajipa maweng bro. Yani hapo hivyo after some years yenyewe ukijinyima utafika mahali bro. Jitume, jitume, jitume. Talanta, jitume. Usiai give up, usiai give up ndugu yangu, usiai give up your people. Usiai give up. Yes madam. That's what I can tell my people bro. I can tell my people, get me once as Sharbyn C, yani Sharbyn space CEE.
Sasa swali ni
Yes madam.
hujaipatana na msanii yeyote akushike mkono, ama ungependa kuambiaje wasanii wale wa hapa Kenya, hata si wa Kenya tu, mtu yeyote mwenye anaweza akakusupport akushike mkono ndio nyimbo zako kwa sababu ziko sawa, ungependa kumpea ujumbe gani? 'Cause uko na kipawa.
Mimi kwanza kitu cha kwanza, mimi wasanii wako wengi hapa Kenya and some musicians wako very supportive sana kabisa. Yaani kama kuna msanii na respect kabisa, yani naweza mtolea kofia hivi, anajiita Khaligraph Jones, yani Brian Omolo, eh? Kijana kutoka Bondo, uliza hata Raila atakuambia huo ni kijana yake bro, eh? Huyu kijana hata na wish siku moja nifanye collab na yeye. Kuna ngoma fulani nimeandika bro. Na hivi ndo ninavyosema bana. Anaomba sana yenyewe wale wasanii wako huko juu wenyewe mshajipa yenyewe mshaomoka, kujeni huku chini msupport zile talanta ziko chini na tu grow. At least Kenya yetu ifike mbele kimziki kama vile Tanzania, Nigeria huko. Wale watu wanasapotiana kimeza pamoja.
Wacha nikukate kidogo eh.
Yes.
Mtu yeyote anaweza akajitolea, si lazima akuwe Mkenya, ama unataka tu Mkenya?
Mi nataka tu mtu yoyote yule anaweza jitolea, iwe Mkenya, lakini sana sana unajua mwacha mila si mtumwa hapa Kenya, tafadhali. Yani nataka tu wasanii wenzetu tu kabisa, yani eh? Wasanii wenzetu.
Kama nani? Unataka nani akushike mkono ama habari mtu?
Mimi nataka sana sana Khaligraph Jones.
Wewe unataka kuimba naye.
Na naweza mwambia hivi, nilikutana na Kalina ndio design ni show you have to make it to reach up in the place. Main put the drum ni kupiga na mikono, lakini many seems to react on the beat. Oh baby, si unajua nitakupatia dedication medication no matter the location. Even for my days I don't know what to tell. Can bang bad gang. If you give some answers you look conspicuous skated. One being hectic try kuzimend it. So mbuda tuli down kama mpira on toes.
For this is how we do it, for this is how we make it. Made on stand and there was a big change. Got on my Lambo, stuck in my scandal. Musically fit, wanna get to my dream song. Buddha msitulis kwa game, nita do it, niki make a big kick. You don't know what I mean, of course. Nikipiga za mapromo, promo. Mutajua nikionjo na sisi vitu nazifanya ali every day. And you don't know, you don't know. Mi sitaki kuzitona, but due to my vision and mission ya ku make it easy za my mansion. Oh yo people, hiyo ni ngoma na wish sana Khaligraph ajitokeze, yani ni support kabisa, nishike mkono, yani tufike to reach up up there in the place bro, you know? Yes madam.
Hope amesikia. Hata mwingine mwenye anaweza kushika mkono pia, kila mtu amekubaliwa. Hope watu wangu mmesikia, mmejionea kijana wetu hapa kujitolea kwake, kujituma. Pia ni msanii lakini hayashikwa mkono bado. Hayapata mtu wa kumshika mkono ndio hiyo kipawa yake iweze kuonekana pale nje. So ningependa kama kuna mtu anaweza akajitolea ama ajitume kumshika mkono pia, tutashukuru kwa yote, kwa sababu lazima Mungu atume mtu. Mungu akitaka kukusaidia lazima akutumie mtu. So tuko na imani Mungu atatuma mtu mmoja kwako na atakusaidia pia, eh.
Asante.
Hebu soma hiyo namba yako tena.
Okay. Kwa wale watu wanataka kunipata, ukitaka kunipata pale kama kwa vitu zenye nauza kama steering wheel cover hapa hivi, namba yangu ni 07 940 389. Once more 07 940 389. Na kama utanipata na hiyo namba pia unaweza nipata kwa namba ya 0750812254. Hiyo ni namba ya Airtel. People, I'll thank you so much for supporting my work, for supporting my talent. Aki kujeni musupport talanta ziko hapa chini. Thank you, thank you madam. Thank you for meeting you.
Okay, asanteni sana watu wangu hapo mmesikia. So kama kuna mtu pale anaweza akamshika mkono ama msupport kazi yenye anafanya pia, tutashukuru kwa yote. Mi nasema asanteni sana. Mnaona ni masaa ya usiku usiku, tunachelewa, so tunasema asanteni sana. Haya.